Wakati Yanga ikiendelea kutembeza bakuli hadi bungeni kupitia mbunge wa Nkasi Bwana Ali Kesi kwamba eti wabunge wakatwe kiasi cha shilingi 100,000 kutoka kwenye posho zao za kila kikao cha siku hiyo, mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba bilionea Mo Dewji amesema kuwa kuna tetesi kwamba Chama na Kagere wamevivutia baadhi ya vilabu vikubwa vya Afrika kutokana na uwezo walioonyesha kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na huenda vikataka kuwasajili. Sasa sikia alichosema mwekezaji na bilionea wa klabu hiyo Bwana Mo Dewji. Amesema kuwa Simba bado tunajenga timu. Meddie Kagere na Clatous Chama bado wana mikataba mikubwa tu na minono hapa Simba. Ni kweli tunahitaji pesa, lakini tunahitaji ushindi na mafanikio kuliko pesa. Kwa mwaka huu bonus watakazopata wachezaji zitafikia hadi shilingi za Kitanzania bilioni 1. Mara nyingi unaweza kuona tumejaza uwanja, lakini asilimia kubwa ya pesa hizo zinakwenda kwenye bonus, lakini sisi tunataka tuwape hari na morali zaidi wachezaji wetu ili tupate mafanikio zaidi. Kwa hiyo kwa hawa wachezaji wawili, mimi sio kocha, lakini na imani kuwa kocha anataka kuendelea nao, na kwa hiyo itakuwa ngumu kuwatoa Simba, labda iwe kwa bei kubwa sana, na sidhani kama kuna club, na kwa bei hiyo kubwa, kwa maoni yangu binafsi, sidhani kama kuna club Afrika inaweza kuwapata wachezaji hawa kutoka Simba. Lakini kama watakuja na pesa nzuri, hiyo itakuwa habari nyingine. Na kuhusu uwanja wa mazoezi ya Simba, Mo Dewji amesema kwamba tayari ameshamalizana na TRA pamoja na TAKUKURU kuhusu kiwanja chao cha mazoezi, na wanasubiria tu mvua hizi ambazo zinaendelea kukatika, na mpaka kufikia mwezi wa 5 watakuwa wameshamalizana kabisa na kazi ya kutengeneza uwanja wa mazoezi wa Simba Sports Club. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini.